Kenyans, are you seeing what is trending in the news everywhere, kwa mitandao kila mahali? Oscar Sudi, Ngunjiri na Kipchumba Murkomen, wale watu Ruto anaamini sana, wamekuja nje kupayuka kuwa Matiang'i hajaitusi William Ruto, Matiang'i hajai insult Ruto, yaani kuonyesha kuwa wao ni wanyenyekevu, watulivu, wangwana kwa Matiang'i. Pande ingine, Kalonzo Musyoka ametaja huu ujumbe unaitwa Matiang'i akichukua uongozi ndiye anaweza weka Ruto ndani. This is important. This is where I need people to listen and understand politics. This is the part yenye watu wengi huwa mnapoteanga when we plan politics. Sudi ni nani? Sudi ni mundani wa William Ruto. Murkomen ni nani? Murkomen ni mtu wa ndani sana wa William Ruto. Ngunjiri vile vile. Nataka niwajulishe, niwafundishe kitu moja hapa. Kipchumba Murkomen kuongea hivyo na Sudi, wameangalia pande ingine, there is every indication that Matiang'i will end up to be the flag bearer in this arrangement. Na wanajua ukisikiza speech ya Matiang'i, venye Matiang'i ana framing statements zake, they are more professional. Akiamua ku criticize government, such statements are received well locally and internationally. So the moment he speaks ill of government, those news are taken more serious. Remember when Matiang'i was in Busia, he said a number of statements. He said that SHA is not working. Before he even traveled to Busia, akiwa Kisii, when he said SHA is not working, all the media houses will capture hiyo kitu for 3 days. It circulates. Mambo ya Matiang'i ina circulate everywhere. So wamekuja kurealize kuwa Matiang'i is the problem. And let me tell you something, this is important. Sudi, Murkomen and Ngunjiri cannot say Matiang'i ni mnyenyekevu, hajaitusi Ruto, hajaifanya hivi na vile. Hiyo statement ni ya kuleta mgawanyiko kwa opposition. Hiyo ni story wana create ndio opposition ikose trust kwa Matiang'i. Na hao kutaja Matiang'i, wamejua Matiang'i is the only potential candidate who's gonna challenge William Ruto come 2027. So they are putting it in a way opposition to lose trust kwa Fred. Ionekana kuwa Fred is working with the government. So this is the story from National Intelligence Service, NIS. They want to create it ndio isambaratishe opposition. Kitu ingine maana, haiwezekani kuwa wanajifanya kumpenda Matiang'i ili hali Kisii backyard ya Matiang'i. Kithure Kindiki ameenda pale for empowerment mission. Sasa imefika raundi ya 12 anaelekea huko. Vile vile wanaendelea kuzunguka huko kama watu hawana kazi kutafuta njia ya kukribo Matiang'i. Hizo ni porojo. So what I'm saying, Kenyans, msiingie kwa trap ya hao watu. Sudi cannot pretend to love Matiang'i. Na huyu ni trustee wa Ruto. Hiyo maneno inaendelea kucirculate, mmeenda kwa mtandao, Sudi anajifanya. Mumeona hata ile sura yenye ameweka pale ni sympathy. Matiang'i ako sawa. Hatujaimuona akitusi. Nakwambia hivi, Gachagua, do not relent telling Ruto the truth. Face Ruto. Sasa unajua wanaongea hivyo ndio na nyinyi mkanye makali. Msijaribu kufanya hivyo. The moment mtakanya makali, Ruto atapata penetration. So Gachagua, shikilia umeshika. Kalonzo shika umeshika. Natembeya shika mahali umeshika. Then Matiang'i peleka huyu jamaa teketeke. Hivyo venye unaongea issues, hivyo venye umeongea wiki mzima mambo ya SHA, venye umeongea mambo ya capitation to schools, venye umeshikilia mambo ya vijana na maGen Zs, shikilia hapo. Kalonzo Musyoka confirming kuwa Matiang'i akishika ushukani ataweka William Ruto ndani.
Kalonzo, nakubaliana na wewe mia kwa mia, because the Kenya we want is a Kenya of accountability. That's why Matiang'i kila wakati anaongea this regime has looted. The only business is looting. Now wame loot enough. So it's like Matiang'i is saying enough is enough. So the moment Matiang'i will take power, this sort of enough is enough, people must be accountable on how you led this country. So haiwezekani iwe coincidence kuwa Gachagua, I mean, Kalonzo anaongea Matiang'i ataweka Ruto ndani na Kalonzo mwanze kujifanya, I mean, Sudi mwanze kujifanya wewe, Murkomen, Ngunjiri na wengine eti Matiang'i ndiye peke yake mwenye anaongea siasa ya bila insults. Of course, Matiang'i is teaching you how to do professional politics. So you are waiting Matiang'i aanze kutusiana ndio mpate ground ya kujibu. Mumepata hiyo ground yenye mlikuwa mnasubiri kutoka kwa Matiang'i is not taking that direction. So you are coming with the plan B to find a way you associate Matiang'i with a rejected regime. This regime is rejected. So you are finding a way to associate Matiang'i to this rejected regime ndio mdrag your dirtiness kwa Matiang'i. Ndio ijulikane kuwa oh, opposition wa feel like kwani Matiang'i mbona unapendekezwa pande ile ingine na ile ndio regime tuna target. Pili, wale wa ile regime sababu wanajua wananchi washawakataa, waanze kuonyesha kuwa Matiang'i ni mtu wetu. Hiyo njia yenyu mnafanya hatutaikubali. Concentrate on your candidate. You have your Ruto. Deal with the Ruto. We have our candidates. Pande ingine, we are going to deal with him. That's all.